Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi niombe, tutaimba Usinipite Mwokozi, tutaimba fungu moja, kwa sababu natamani Mungu anapopita ampitie kila mmoja akimjulisha yanayompasa. Bwana Yesu asifiwe.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine,
Bwana
usinipite.
Yesu,
Yesu, Yesu, unisikie,
Mwokozi wangu,
unapozuru wengine,
Bwana
usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
Bwana Yesu,
Yesu, Yesu,
naomba
unisikie,
Bwana wangu,
unapozuru wengine,
Bwana.
usinipite.
Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunasema ni asante kwa asubuhi njema ya leo. Tizama Baba yetu na Mungu wetu, umetuweka mahali hapa kwa madhumuni thabiti na kwa madhumuni ya sisi kukaa na kuendelea kutafakari ukuu wako na uwezo wako ndani ya mwanadamu. Baba yetu na Mungu wetu, tazama mfalme wa amani, tumekuja mchana ambao sio mzuri sana kwa ajili ya kutwaliwa kwa mama yetu Eva. Tunaomba Baba yetu endelea kutupa kuendelea kutafakari zaidi. Baba yetu, tukishukuru jinsi ulivyotenda katikati yetu, umetupa mama yetu kama zawadi, akakaa kwetu, akatenda mengi, alitenda mema mengi sana katika maisha yetu. Tunaomba mfalme wa amani endelea kutupa kuenzi yale maisha mema aliyotupa, tukaishi hayo. Baba yetu na Mungu wetu ametenda mengi katika ukoo, ametenda mengi katika taifa, na sasa hivi mfalme wa amani wewe umemtoa tena zaidi. Tukishukuru pia Baba kwa ajili ya vikao vyote vilivyofanyika, wewe ukavisimamia kwa ajili ya maziko ya mama yetu. Tunajua ulikuwa nasi, na sasa hivi Baba yetu na Mungu wetu kwa ruhusu maombi haya kufanyika. Tunatubu rehema pale tulipoenda kinyume na mpango wako kwa kutenda, kunena, hata tukawaza. Tukapotoka tukaenda kinyume na mpango wako Baba, tunaomba tusamehe. Takase tena upya tuweze kuja mbele zako kwa ajili ya maombi haya ya ukoo ya asubuhi hii. Maana ulisema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji tukija mbele zako tukitubu. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru pia kwa ajili ya safari zote zilizofanyika, mfalme wa amani, kwa ajili ya toka msiba huu tulipopata msiba huu Baba, tukaona ukituongoza mfalme wa amani, ukisimama katikati ya vyombo vile vilivyoundwa kwa miamba kutumia milima. Tukaona mfalme wa amani hata leo ukiongoza safari ile ya wenzetu waliotoa mwili Arusha, na hadi sasa hivi tuko mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kwa ajili ya maziko. Baba, tunashukuru kwa jinsi unavyotenda hata katikati ya maisha yetu. Endelea kutenda hata katikati ya ukoo huu, mfalme wa amani. Hata linapotokea jambo lolote, Baba yetu na Mungu wetu, tukashirikiane kama wanavyoshirikiana nyuki, wanavyoshirikiana mchwa na hata wadudu wengine ambao Baba yetu wanaushirika. Tazama mwanadamu amekuwa mkaidi, tazama mwanadamu ameshindwa hata na mdudu mdogo kama nyuki.
Tunajua ni mafarakano shetani aliyoweka ndani yetu. Tunaenda kuyakataa mafarakano hayo katika jina la Yesu Kristo, tukiruhusu uweza, tukiruhusu upendo. Panapotokea jambo kuu kama hili Baba, tukashirikiane, tukikataa roho walizovishwa vijana wetu kwa ajili ya kufarakanisha na kwa ajili ya kutokutenda katikati ya ukoo. Tunakataa roho hilo katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa mji huu, mfalme wa amani, tunaofanya maziko haya Baba yetu na Mungu wetu. Tunaomba Baba yetu na Mungu wetu, kwa mamlaka uliyoweka, tunasimika nguzo ya moto na damu ya mwana Yesu Kristo. Tazama wako wengi watakaokuja, tazama viko vingi vitakavyofika hapa kwa ajili ya uharibifu. Tunaenda kukataa katika jina la Yesu Kristo, tukisimika nguzo ya moto na damu ya mwana Yesu Kristo. Kila kitakachokuja mahali hapa kinyume na mpango wako kikakutana na moto katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya ibada ile itakayofanyika muda mfupi ujao. Baba, naomba mfalme wa amani ukanene nasi maneno ya kutuelimisha, maneno ya kutufundisha, maneno ya kutuonya katika vinywa vya mtumishi yule. Baba yetu na Mungu wetu, tunakabidhi umati ule utakaoenda kusikia maneno yale, mfalme wa amani, zaidi tukikataa roho la malipizi katikati ya watumishi wako, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa utaratibu wako, asante kwa yule atakayesimika. Tunajua Baba yetu na Mungu wetu, ukoo umechagua mtu ambaye Baba yetu atasimama kwa ajili ya kusimika, ili akasimame katika boma hili kama mama yetu aliposimama. Baba, tunaomba mfalme wa amani kwa mtakase kama alivyotakasa kina Musa. Baba yetu na Mungu wetu, tunajikabidhi sasa mikononi mwako, tukishukuru kwa kuwa umeruhusu maombi haya kufanyika. Baba, katakabali maombi haya mfalme wa amani, maana ulijua leo tutakuwa mahali hapa kwa ajili ya msiba huu. Lakini Baba, usiache mfalme wa amani kwa kila mmoja aliyefika mahali hapa kuendelea kutafakari maisha yake na maisha ya baadaye. Tunajua katika ulimwengu huu mfalme wa amani uko kiko kifo, na kila mmoja akajiandae vyema mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo. Tunajua Baba yetu wewe uliyesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukasema tukuite nao utaitika na utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Ukasema tusemezane haja zetu zijulikane kwako. Haya yote Baba yetu na Mungu wetu, ukasema tena tusemezane haja zetu zijulikane kwako. Baba yetu na Mungu wetu, ukasema lolote tukiomba kwa jina lako tuamini amekuwa yetu. Haya yote tumeenda kuomba kwako wewe kwetu uliye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Amen.
Familia ya kina Kiwia kwa pamoja, tupende kutoa pole zetu nyingi kutoka Mwita, hasa pia kwa familia ya mama aliyeondoka. Tunajua baba alishatangulia, lakini sasa mama akawa amebakia, ndio amemalizikia sasa. Niseme kwenu nyinyi watoto mliobakia, hii ilikuwa ni nguzo iliyobakia kwenu, imeondoka, na inapoondoka nguzo kama hii panatokea mtikisiko kidogo. Mwenyezi Mungu aliyajua haya pia akawaandikia katika Zaburi ya 133, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu akikaa pamoja na kwa umoja. Akajua pia inawezekana maadui zenu wakawa na nafasi ya kuwanyoshea vidole, lakini kwa Waebrania 12:14 akawaandikieni pia, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kiweza kuyashinda yote haya, Yesu Kristo aliye baba ya yatima atawalea na kuwatunza, na anasema kwa yote anaweza kuyafanya hayo, siku zake za mwisho atampa kuketi katika kiti chake cha enzi mbinguni. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda, apumzike kwa amani. Amen. Kuhusu michango yetu, kuna grupu la Maole Empire. Kuna mtu wa huko atakuwa anawasiliana nao labda, lakini atamtafuta mpaka azitume. Lakini kwa yule ambaye hayuko ndani ya grupu, basi andike kwenye daftari la familia hapa, zitakuwa zimefika mahali pake. Asante.
Asante, tunawashukuru. Tunaweza tukarudi, tunawashukuru sana. Asante sana. Basi baada ya hapo niombe nikaribishe yule kiongozi wa msafara, wale waliotoka Arusha na mama yetu Eva. Tupate wakilishi kutoka Arusha, tupate picha hapa. Kini natamani ulimwengu mwingine, nimeona watu wengi hutafuta daima maisha yenu yote ni ya taabu na shida, imebaki hali njema ya furaha ya Roho. Hubirini pote pote, tabu itatulia. Asante, naomba tuwaruhusu waweze kutoa na salamu zao hapa hapa. Kwa naomba karibuni kutoka kule Olasiva, ushirika Olasiva, eh? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni Wakristo kutoka Olosiva, usharika wa Olosiva. Mimi ni mwinjilisti Joyce Raymond na nipo na mzee wa kanisa, lakini ninashukuru maana nimeongozana na Wakristo kutoka Arusha na tumefika hapa kwa sababu tumeungana na familia ya Hangi Kiloba, na ndio maana tumeungana pamoja kwa ajili ya kuja kumlaza bibi yetu. Unajua pia bibi amelala, maana maisha ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Lakini pia neno ambalo tunawaachia ni kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari ule wa 10. Amesema, msiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Yesu anaposema msiogope, tunajua mama amemaliza siku yake, na hata sisi hatujui siku yetu, lakini kwa kipindi hiki endeleeni kuwa na amani, maana yuko Mungu anayewashika kwa mkono wake na yuko Mungu anayewatia nguvu. Kwa hiyo faraja ya Mungu iendelee kuwa kwenu. Leo tunamlaza bibi yetu salama. Amen. Lakini pia tunawashukuru pia wapendwa wetu, maana tumeungana, tumetoka Arusha, na Arusha sio kwamba ni mbali, ni karibu, lakini hii inaonyesha upendo na inaonyesha umoja na inaonyesha ushirikiano. Kwa hiyo familia tunaendelea kuwapa pole.
Lakini usharika wetu wa Olosiva imesema pole nyingi sana kwa ajili ya nyumba ya Hangi Kloba, na wamesema kwamba tutakapotoka huku tukifika nyumbani tutaenda kuwaona nyumbani. Kwa hiyo Mungu amesema muendelee kutiwa nguvu na faraja ya Mungu iendelee kuwa kwenu. Amen.
Tunawashukuru sana kutoka Olasiva. Msalabani pa Golgotha, jerahani mwa Yesu, ni mahali penye raha kwa wote kabisa. Naomba nikaribishe wake wenza, karibuni kwa ajili ya picha. Wenza, karibuni kwa ajili ya picha.
Bwana uturehemu. Bwana utupe amani. Amen. Tukae. Tuimbe wimbo wa 374, nchi nzuri ya metameta, na baada ya wimbo huo tutamkaribisha yule mwenye historia aweze kuisoma. 374, nchi nzuri ya metameta. Huonekana kule mbali, naye Yesu hutuongoza, tukafike na sisi huko. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Kule tutawaona wengi wapendwao na Yesu Bwana, tutashirikiana nao, itakuwa furaha kubwa. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Tutamwona na Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu, tutashangilia daima. Tuna hamu ya kwenda kwetu, si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaletee historia fupi ya maisha ya Eva Fanuel Maole, Mrs. Eva Mringi Kiwia. Kuzaliwa. Eva Fanuel Maole alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 1952 katika kitongoji cha Shokonyi Mwika. Kubatizwa na kipaimara. Eva Fanuel Maole alibatizwa katika kanisa la KKKT usharika wa Mwika mwezi Oktoba mwaka 1952 na Eva Maole alipata kipaimara katika usharika huo huo wa Mwika tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 1966. Elimu. Eva Fanuel Maole alimaliza elimu yake ya msingi katika shule ya Mwika LA Primary School tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 1968. Eva Maole aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Pillars iliyoko katika jiji la Kampala, Uganda. Alilazimika kukatiza masomo yake akiwa kidato cha tatu kwa sababu za kifamilia. Kazi. Eva Fanuel Maole katika uhai wake alijishughulisha na biashara. Ndoa.
Eva Fanuel Maole alifunga ndoa takatifu katika kanisa la KKKT usharika wa Kiboroloni mwaka 1972. Afya, ugonjwa na kifo. Eva Fanuel Maole alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa sukari na presha na alifariki tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Eva Maole amefariki akiwa na umri wa miaka 73. Walioachwa. Marehemu Eva Fanuel Maole amemwacha mtoto mmoja na wajukuu watano. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Amen. Naomba kuwasilisha.
Haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa.
Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, kaa nami, na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, umeturuhusu tufike tena katika familia hii kwa ajili ya neno la faraja, kwa ajili wa mpendwa mama yetu hayuko pamoja nasi. Tunapokwenda kulisikia neno lako hili takatifu, ninakusihi utusaidie tuweze kuliweka katika maisha yetu, tujipatie moyo wa hekima. Amen. Wapendwa, nitasoma neno la Mungu kutoka Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari ule wa kwanza hata ule wa 4. Walio na nguvu naomba tusimame. Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 21 mstari ule wa kwanza hata ule wa 4. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni, kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Amen. Wapendwa, tukae. Wapendwa familia ya mama yetu Eva Mringi Kiwia, watoto, jamaa wake wa karibu pamoja na ukoo, lakini washarika wenzake wa jumuiya hii na washarika wenzake wa usharika wa Kiboroloni, poleni sana. Mungu aendelee kuwaimarisha na kututia nguvu sote ambao tumeweza kufika mahali hapa, ama kwa namna moja ama nyingine tumeguswa na msiba huu. Tunapotazama maisha yetu sisi wanadamu, ni maisha yenye mahangaiko mara nyingi, lakini tunapomtegemea Mungu anaendelea kutuimarisha siku zote. Katika neno hili ambalo tumelisoma, tunaona habari za mbinguni na jinsi ambavyo kutakuwepo na nchi mpya na mbingu mpya.
Wale ambao walibahatika kuwepo katika semina iliyoisha Jumapili walifundishwa kwa kina na tulifundishwa kwa kina habari za bibi harusi, habari ya ufalme wa Mungu na maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitasema kwa uchache kwa ajili yetu, tukiamini ya kwamba baada ya maisha haya yapo maisha mengine ambayo tunayatazamia. Neno la Mungu limetuambia katika hii mistari minne kwamba kutakuwepo na mbingu mpya na nchi mpya. Na hivyo kila mmoja wetu anapaswa kuandaa mavazi ya kuingia katika mji ule mtakatifu. Mama yetu Eva hayupo tena, yeye amekwisha kumaliza safari yake, nami ninaamini mama huyu aliyeandaa mavazi yake. Unapotazama hata picha yake unaona uso wa unyenyekevu ambao mama huyu alijaliwa na Mungu. Ninakumbuka miaka michache iliyopita alifika usharikani mama huyu na akahitaji kutoa sadaka yake ya pekee, shukrani kwa Mungu. Na tulipomuuliza ni kwa nini anatoa shukrani yake, akasema, mchungaji, ni Mungu ameniokoa nisife wakati huu. Nakumbuka mafuriko yale yaliyotokea kule Kateshi wakati ule. Na yeye akasema alikuwepo katika nyumba yake pamoja na familia bila shaka, na mafuriko yale, matope yale yalisukuma mlango yakaingia ndani, wakasimama na maji na matope yaliwafikia mpaka shingoni. Mama huyu akasema, nilikuwa nimeshajiandaa kuondoka, lakini kwa neema ya Mungu walifika waokoaji na wakapita juu ya paa wakawachomoa huko. Kwa maana hiyo, tangu wakati huo mama huyu, na katika mazungumzo yale tuliyokuwa nayo pamoja na yeye, alionyesha mtu ambaye amejiandaa kufika katika maisha mapya na mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na sababu naye kwa nini hakumchukua wakati ule, na wakati wengine wengi waliondoka wakati ule, mnakumbuka. Lakini ameamua kumpumzisha wakati huu. Kuna mambo mema mengi Mungu anataka tujifunze kupitia maisha ya uadilifu, maisha ya kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu. Pamoja na changamoto zake alizokuwa nazo, alikuwa akiteremka kutoka hapa mpaka pale kanisani. Wapo vijana, wapo wenye nguvu ambao wanakaa karibu na hata kanisa kuliko mama hapa, lakini hawaoni umuhimu wa kufika ibadani. Lakini alikuwa anakwenda jumuiya wakati akiwa na nguvu. Lakini wapo vijana na wenye nguvu kuliko mama hapa aliyelala sasa tayari, lakini hawaoni sababu ya kuamka asubuhi na fajiri kufika katika jumuiya yao. Neno la Mungu linatuambia mji ule ni mtakatifu, Yerusalemu mpya utashuka kutoka mbinguni na umekuwa tayari kama bibi harusi ambao yuko tayari kwa mumewe. Sisi ndio bibi harusi wa kanisa. Maisha yetu tunavyoenenda mahali popote tulipo, pale ambapo watu wanatuona na pale ambapo watu hawatuoni, ndio atakayetusaidia kuwa kama watu wenye busara ambao tutaweza kupata nafasi hiyo ya kufika katika mji mtakatifu na maisha ya baadaye yaliyo ya milele. Neno la Mungu katika mstari wa 3 anasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Hii ina maana kwamba Mungu hajatutenga mbali pamoja na dhiki tulizo nazo katika dunia, majaribu, madhaifu, magonjwa, mahangaiko, lakini bado Mungu, bado Yesu yuko katikati yetu akituhudumia, akituokoa, akituelekeza.
Na katika ulimwengu huu ziko sauti nyingi ambazo waweza kuzisikia. Wajibu wangu, wajibu wako, usisikie sauti ambazo zenye nia njema ya kukuokoa katika maisha haya na baadaye kukupeleka katika uzima wa milele. Wapendwa watu wa Mungu, mstari wa 4 anasema kila chozi katika macho yetu yatafutwa. Katika dunia hii yako machozi mengi yanayotuzunguka, kuanzia ngazi ya familia, kwako wewe binafsi yako machozi mengi, yako madhaifu mengi. Watu hawapendani kama kwanza, upendo umepungua na umepoa, kama neno la Mungu linavyotuonyesha kwamba hizo ni miongoni mwa dalili za kuja kwake Yesu, kwamba upendo wa wengi utapoa. Ukitazama katika ngazi ya familia, watoto na baba yao, watoto na mama yao, mume na mke, tazama na kuchunguza upendo ule wa kwanza upo? Kama haupo, ujue ni dalili kwamba Yesu yuko karibu. Wapendwa watu wa Mungu, tufanye nini ili tuweze kurithi uzima wa milele? Kwa sababu hatuna budi kuondoka katika maisha haya, na tutaondoka wakati tunapopenda ama tusipopenda. Yesu atatuondoa kwenye maisha haya na baadaye tuweze kufika katika ule uzima wa milele. Mambo ambayo ni muhimu ya kufanya, nitasema machache hapa na mengine Mungu atakusaidia kuyafahamu. Na haya tunayapata katika ule wimbo wa 372. 372. Fungu la kwanza linatuambia, tegemea mpaka kufa utapata wokovu. Bwana Yesu ni Mwokozi, yeye anakupenda. Hilo ni jambo muhimu la kuzingatia, kwamba umtegemee Yesu, umtegemee Mungu katika changamoto zako zote. Hata kama mambo yatakuwa sio kama ulivyofikiria, bado umtegemee mpaka mwisho. Mtu asikuondoe katika mkondo wa Mungu, kwa maana baada ya kutegemea, baada ya kuvumilia mpaka mwisho, utapata wokovu. Uje kwa Yesu, usikawie. Ukisikia sauti ya Mungu ikikuita, uache mambo mengine yote, ukimbilie kwa Yesu. Fungu la pili anasisitiza kwamba yako mambo mengi ya dunia leo ambayo yanatuhangaisha kama wanadamu, na tukicheza nayo, tusipokuwa na misimamo yetu binafsi, yatatupoteza tushindwe kufika katika ule mji mtakatifu tuliosikia habari zake. Acha mambo ya dunia yanayokuhangaisha, iko mali ya uzima unaitiwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize nafsi yako, mambo gani ya dunia yanakuhangaisha? Ni ulevi? Ni anasa za dunia? Ni uzinzi? Ni unafiki? Ni umbea? Yako mambo ya dunia yanayokuhangaisha, yaache ili upate uzima wa milele. Jambo lingine, wakatae, waepuke. Wanaofanyaje? Wanaokufanyaje? Wanaokudanganya ni wajinga. Ujinga kwa Kichaga unaitwaje? Ni watondo. Utondo eh? Huo huo. Hao wanaokudanganya hao, wache kuitunza familia yako hao. Hao ni wajinga, wanakupoteza, watakuponza wewe, watakudanganya, ondoka huko, huyu mwanaume hakufai. Lakini yeye yuko kwenye nyumba yake na anatunza familia yake. Tunza familia yako mpaka ufe. Kuna lile mle mdudu fulani hivi Kichaga anatambulika kwa jina la rimbocho. Ukilikuta siku zote limekonda, ni mafuo. Mafuo ni nini? Mifupa. Na Wachaga wakasema ukiliona limekuwa mifupa ni kwa sababu ya wana. Wana ni nini?
kwa sababu ya watoto. Litazungusha chakula, kitarudi kilikotoka, lakini litapambana lifikishe chakula kwa miguu ya nyuma kwa watoto wake. Wapendwa wazazi mlioko hapa, tunzeni, tutunze familia zetu. Hata kama tutachoka kama baskeli ya Phoenix, tutakonda, lakini kwa ajili ya kutunza na kujali familia tuitunze. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali hawa wajinga wanaotupoteza. Na neno la Mungu likasema, mwanangu, katika Mithali 10, Mithali mlango ule wa kwanza mstari ule wa 10 anasema, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usifanyeje? Usikubali. Wapendwa watu wa Mungu, Mama Eva ametukusanyisha hapa ili akuambie, wenye dhambi wakikudanganya wewe usikubali, kwa sababu Bwana Yesu amekwisha kukuandalia kitu chema kwake Mungu, na ndiko utakapokwenda ukivumilia. Na Yesu anataka kutuambia katika lile fungu la 4 la wimbo huu, ukijua jambo hilo usipolifuata, kosa hilo ni kubwa sana. Unapaswa hukumu au unapasiwa hukumu. Pendwa mtu wa Mungu, vumilia, jizuie usitende dhambi, utapata uzima. Njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Wakatae waepuke kudanganya, wajinga wakuponza wakupoteza wewe, ila wewe ukatae huondoka kwa Yesu. Njoo upesi, njoo upesi, fika. E Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru. Tumesikia mbinguni uko mji mpya na nchi mpya, na sisi kama Wakristo tunaokutegemea tunatamani kufika. Viko vikwazo vingi njiani, ulimwezesha mtumishi wako aliyelala hapa kuvivuka. Tuwezeshe kwa neema yako e Bwana, tuweze kuchuchumilia mataji yetu, tuweze kuwakataa na kuwaepuka wanaotudanganya. Tuache wokovu wetu, tushindwe kuyabeba na kuyafanya majukumu yetu, tuweze kukutegemea wewe Mungu katika dhiki hii ya dunia iliyopo, na baadaye tufike mbinguni. Bwana Yesu, tunakusihi watunze familia hii walioondokewa na mpendwa wao, wakushike wewe Bwana, kwa maana lipo tumaini la uzima wa milele hata sisi tunapoendelea kunyenyekea mbele zako. Amen.
Tuendelee kumwomba Mungu. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kukubali na huyu ndugu yetu Eva Mringi Kiwia katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu ndugu yetu tunamweka katika mikono yako yenye huruma. Tunakushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunamkumbuka mtoto wake, wajukuu, ndugu na ukoo mzima wa Kiwia. Watulize kwa neno lako takatifu, wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako. Tunakusihi Hata kwa ajili ya sisi sote uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufikie mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani, hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele, kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tutaimba wimbo wa 168, shika mikono yangu, lile fungu la kwanza. Tuombe familia wale wa karibu wasogee hapa kwenye jeneza kwa ajili ya kuaga mwili. 168 fungu la kwanza. Shika mikono yangu niongoze mpaka nimalizapo safari, nikiwa peke yangu napotea, popote uendako nipele. Eva Mringi Kiwia, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Sasa twendeni kumzika huyu ndugu yetu mpendwa kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuliza moyo wangu uwe kimya, ukiona furaha au majonzi, unitulize sana ndimi wako, sitaki neno tena ila. Tunaomba vijana wakusaidia kubeba jeneza hili wafike hapa ili Mwokozi Yesu utangulie njia zote za maisha, nasi tutakufuata, utuongoze mpaka mbinguni. Tunapoona shida zozote, tuzivue vema, tukumbuke yatupasa kwenda mbinguni kwa shida nyingi, mambo mabaya yakitujia, tukiona ndugu zetu wanashikwa na huzuni, utukumbushe raha kwako, utuongoze njiani Yesu, utulize
Wa mbingu. 201, mwenzetu kazi yako imekwisha duniani. Wimbo namba ya 201. Mwenzetu kazi yako imekwisha duniani, umekwisha kutua mzigo wa shida na tabu. Yesu tupe kufika walipo washindaji. Yesu ni kiongozi katika bonde la kufa, amekutangulia. Twatumaini kwamba utafuko utakuwa. Yesu tupe kufika walipo washindaji. Sasa unapandwa tu kama mbegu ya shambani.
Mbinguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka na kukufani ni Mungu Bwana. Tushirikiane maneno yale. Hupandwa katika uharibifu, hupandwa katika aibu, hupandwa katika udhaifu, hupandwa mwili wa asili. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, kuwa wapi ewe mauti kushinda kwako? Mungu na ashukuriwe.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Eva Mringi Kiwia katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Tuendelee kuomba. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora. Nasi twajua ya kuwa utuache tushindwe na nguvu ya huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi uturumie na kutujalia imani imara, tusishindwe na tushikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu wewe pasipo mwisho. Mahali ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, tulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu, ufalme wako uje, mapenzi yako kama vile mbinguni. Tupe leo riziki zetu, samehe makosa yetu. Tunaomba sasa vijana kwa utaratibu warudishe udongo katika kaburi hili, na tutaendelea kumsifu Mungu tukiendelea kuimba.
Unipokee kwa neema, niangalie Bwana wangu, niangalie Bwana wangu, nivute kwako, sina kitu ninachoweza kukutolea, ila moyo wenye dhambi. Yesu Mwokozi unisafishe, Yesu Mwokozi unisafishe, nivute kwako nitacha yote yazuiayo
Hukumu, mimi nitakuwa wapi watakapoitwa wote walalao kaburini, ulimwengu mwingine nimeona watu wengi hutafuta daima maisha yao yote ni ya taabu na shida. Imebaki hali njema ya furaha ya Roho, hubirini pote pote, tabu itatulia. Mzee wa usharika, msalabani pa Golgotha, jerahani mwa Yesu, ni mahali penye raha kwa wowote kabisa. Basi niombe baada ya hapo, mchungaji, mtoto wa marehemu na mwenzi wako, mtumishi kutoka Arusha, ungana na watumishi wengine tu, mtoto wa marehemu na mwenzi, alafu wafuate sasa shemeji na wenzi wenu. Shemeji, mashemeji na wenzi wenu, karibuni. Alafu kaka wa marehemu, naomba tufuate hapo nyuma. Shemeji, karibuni. Siku hiyo ya hukumu, mimi ni kaka wa marehemu kuwa wapi watakapo itwa wote walalao kaburini. Basi shemeji wanaweka na wenzi wao. Naomba wote mweke mikono pale, picha iweze picha kuwa nzuri. Haya, kaka, asante sana shemeji. Kaka karibuni. Mawifi, mawifi karibuni. Alafu mawifi karibuni. Alafu wale watoto tunaomuita mama mkubwa mdogo, na nyie karibuni. Mwenyekiti wa ukoo kina Kiwia, naomba karibu mwenyekiti wa ukoo. Mwenyekiti ukoo kina Maole kutoka Mwika au mwakilishi. Niombe karibuni watoto wale, tuwape moja watoto wanaomuita mama mkubwa, mama mdogo. Karibuni. Mawifi, nimesema karibuni. Mawifi karibuni, wale watoto karibuni. Twende ukoo wa Maole. Naona mashada yako pale, yule anayehusika na maua pale kwa kina Maole kutoka Mwika.
Wapi hapa le? Alafu mwakilishi wa Umatema, Matema Group, wana mawasiliano. Alafu kiongozi wa serikali, mwenyekiti wa, nilimuona mheshimiwa diwani mahali fulani. Kiongozi wa serikali. Alafu niombe mwakilishi kutoka Arusha. Mheshimiwa diwani nilimuona mahali, au wewe ndio mnamwakilisha? Anakuja, basi msubiri. Mwakilishi kutoka Arusha. Wawakilishi kutoka Arusha. Alafu jumuiya ile kutoka Arusha. Tuombe mashada si yakabaki hapo. Yameisha. Haya, hilo limeandikwa bibi eh? Wajukuu wale naomba waje. Wajukuu. Wajukuu. Ibra. Njoo wajukuu, alafu baadaye mtawasha mishumaa. Alafu ndugu jamaa na marafiki wote naomba karibuni. Wakiwepo mwakilishi kutoka Arusha, jumuiya ile. Wale wajukuu twende. Ndugu jamaa na marafiki, yako ile moja moja tuchukue hapo. Ndugu jamaa na marafiki, nilitegemea watu wa maua mkute mlisha yagawa hayo. Ilikuwa muwe mmesha yagawa hayo. Ndugu jamaa na marafiki, niombe karibuni. Bwana Yesu yuko wapi mpenzi wangu rafiki? Njia gani? Jumuiya hapa. Mna shada mlienda? Ngoja basi. Jumuiya ya hapa msubiri eh? Jumuiya hapa msubiri. Hiyo ya Arusha eh? Twende. Au na jumuiya ya Arusha na nyie msubiri, itakuja nyie alafu ya Moshi itafunga. Ndugu jamaa na marafiki, kawaida karibuni. Napaliza sauti yangu nalia, wapi Yesu? Ndani mwangu sina raha. Tusubiri tutafunga sisi. Nimwone Yesu, ningekuwa na mabawa, ningeruka upesi milimani, mabondeni, kumtafuta Bwanangu. Aondoa shida zangu, maharibifu yote. Nikiona tabu mimi anituliza yeye. Nitafanya bidii sana kumtafuta popote, sintachoka kutembea mchana hata usiku. Bwana Yesu nitokee, roho inakuita. Lete tu lote. Na maovu, Yesu Mwokozi wangu, utulize hamu yangu, kaa kwangu daima, nikupende sana wewe, niwe wako milele. Nikupende sana wewe, niwe wako milele. Jumuiya ya Moshi na Arusha tuungane pamoja. Karibuni, mje na wimbo wenu. Mje na wimbo. Twende kama mna wimbo, karibuni. Tuungane hapo jumuiya wote.
Jumuiya ya Usharika Kiboroloni na kule Arusha. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tutatulia tupokee baraka. Nitaomba tutulie tupokee baraka. Baada ya hapo tuendelee. Karibu.
Pokeeni baraka ya Bwana. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tarudi pale nje kwa wimbo wa 420, ni salama mikononi mwake. Ni salama mikononi mwake, Yesu Mwokozi akiwa nami, nakingiwa na hatari zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote, katika mkono wake. Unishika mikononi mwake, nina amani pendoni mwake.
Mikononi mwake, mikononi mwake, aniongoza zote
Mungu anitoa shaka zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote, katika mkono wake.
katika mkono wake, sina hofu siku zote na wake.
Asante.
Asante. Basi niombe mzee wa ukoo. Mzee wa ukoo karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa na shukrani na matangazo machache, na kule mwisho tutahitimisha kuvunja matanga. Baba mchungaji, nikushukuru kwa ibada nzuri, na ni ibada ambayo iko mwisho wa wiki wenye mambo mengi kuandaa na ibada na nini, lakini ukaona bora ukaungana na sisi kumlaza mama leo. Waambie washarika wote na ofisi yako pale walipokuwa wakupungukiwa, Mungu awajazilishe. Ni shukuru wale ambao wametoka pale Arusha wakatukimbilia. Jambo la baraka na ni siku ambayo ni ngumu kwao pia ya mwisho wa wiki, lakini wakaona bora waungane na familia hii. Huyu ndio mwali aliyobaki atakayesimikwa. Kwa hiyo sasa mimi niko kwa niaba ya ukoo ili niweze kuwakabidhi familia hii jukumu hili, na sitamani kama watakuja kwangu. Mashauri yao yote watamalizia huku ndani, lakini wakiona mahali wanakwama waje kwenye halmashauri kuu ya ukoo na kanisa pia tutawasaidia. Karibu.
Wewe Venila, na kukabidhi hii Biblia usome mstari wa 23. Kitu kitakacho kukugusa utasoma ili neno mstari wa 23 ndio utasoma, litakusaidia. Haya, haya.
Asante baba mchungaji, lile la kwangu nimemaliza. Nikaribishe sasa uendelee na ule wajibu wa baraka. Kaeni hapo hapo kwanza. Subirini hapo hapo. Ibada itaendelea mkiwa hapa.
Mwali, umeelewa hilo neno liloambiwa? Zaburi ya 23 ndio alichokuwa anamaanisha. Fungu moja 405 mbele ninaendelea. Wimbo namba ya 405 mbele ninaendelea, fungu lile la kwanza. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana u. Neno la Mungu kwa ajili ya kuvunja matanga haya nalisoma kutoka Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Amen. Familia, tunawaachia neno hili ambalo Mungu anawahimiza katika maisha yenu kuendelea kumtumaini yeye, kuendelea kumtegemea yeye. Na neno hili limebeba ahadi kwamba yule anayeishi akimtegemea na kumtumaini Mungu, Mungu humzunguka katika maisha yake yote. Mungu humzingira katika maisha yake yote. Ni neno kwa ajili yetu sisi sote pia ambao tumeshiriki katika ibada hii. Maisha ambayo Mungu ametupa kwa ili uisimamie familia hii. Tumaini Mungu, tegemee Mungu ili akuwezeshe kutimiza yale wajibu, ule wajibu mpasao mama na bibi wa mji huu uweze kutimiza kwa msaada wa Mungu. Umepewa neno hilo kwamba Bwana ndiye mchungaji wako, na ukimruhusu akuchunge hutapungukiwa na kitu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunarudi kwako kwa shukrani kwa ulivyokuwa pamoja nasi katika ibada hii, kipekee kwa faraja uliyoiachilia kwenye mioyo ya watoto wako tangu walipopatwa na msiba wa kuondokewa na mpendwa wao. Wewe ukawa karibu nao, ukiwafariji, ukiwatia nguvu na kuwaimarisha. Tunakushukuru sana. Tumefikia mwisho wa mazishi. Tunaomba nguvu yako kwa kila mmoja. Hawa walioachwa kama viongozi katika mji huu, tunakusihi uwape hekima, wape busara na maarifa yatokayo kwako, ili wakaweze kutimiza wajibu walioachiwa sawasawa na mapenzi yako. Wengi baada ya hapa tutaondoka kurudi nyumbani kwetu, karibu na hata mbali. Tunaombea safari zote, tukimwombea kila atakayesafiri. Funike kwa nguvu zako, mwongoze katika safari yake, kinge na ajali na hatari zote za njiani. Wote ukatufikishe kwetu salama tukiwa wazima. Lakini usiondoke katika mji huu, uwepo wako uendelee kuwa pamoja nao, ukiwategemeza, ukiwatunza. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa neno la Mungu, maombi na wimbo tulioimba, natangaza sasa matanga ya Eva Kiwia yameanuliwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia mwisho wa msiba. Tunapenda kuwashukuru wote, kipekee familia, kwa mlivyoweza kushirikiana nasi na hata tulivyowaambia kwamba tungetumia muda mfupi, mkawa tayari kufanya maandalizi na ibada hii ikawa ya amani na utulivu.
Tukamaliza salama. Tunapoondoka hapa, Mungu amtangulie kila mmoja wetu ili tukafike nyumbani kwetu salama, na wale mnaobaki Mungu aendelee kuwatunza. Mwinjilisti atafanya maombi. Wakati huo niombe kukabidhi hii rambirambi iliyotolewa, na baada ya hapo mwinjilisti atafanya sala ya chakula.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, kwa neema yako tumemaliza ibada hii. Tunakusihi ubariki vilivyoandaliwa ili watumishi na watoto wako watakapokwenda kushiriki na kula wapate nguvu ya kuendelea na safari.
Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0755 25 40 55 au 0659 22 15 15. Chinga One Online TV.